Walitoka katika nchi zile za Kiarabu, hasa kule Oman na ile ghuba ya Uajemi Iraq. Baadaye ndipo wengine walitoka India, Indonesia na kule China. Watu hao viongozi wangu walikuwa ni wafanyabiashara. Viongozi hao wafanyabiashara, kitu gani ambacho walichokifuata huku? Walifuata dhahabu na zile pembe za ndovu. Viongozi, biashara za dhahabu zilikuwa maarufu zaidi, lakini pia hizo pembe za ndovu zilikuwa zinatolewa kule bara zinaletwa nchi hii ya Kilwa Kisiwani, ikiwa hapa ndiyo ni senta ya biashara.
Na dhahabu ilikuwa inachimbwa hapa.
Ikiwa hapana, ikiwa hizo dhahabu ilikuwa maarufu zaidi kuliko hizo pembe za ndovu, na si hizo dhahabu zilikuwa zinapatikana hapa, bali zilikuwa zinatolewa kule Great Zimbabwe na kule Sofala, ambayo Zimbabwe na Sofala ilikuwa ni bandari kuu kuweza kusafirisha kuzileta ndani ya hapa nchi ya Kilwa Kisiwani, iwapo nchi ya Kilwa Kisiwani ilikuwa ni senta ya biashara. Bidhaa zingine zilizofanyika katika nyakati hizo zilikuwa zile mta, mpira, ngozi za chui, magamba ya kobe na mikoko. Viongozi, miti ya baharini tuliyoiona ile ya miti ya mikoko ilikuwa ni biashara namna gani? Ni kwani walikuwa wanagonga yale magome yake, wanaenda kusaga yale magome, unatokea ule unga, ule unga wanatengeza rangi, ni kwa ajili ya upambaji wa nyumba zao. Leo hii tunapaka rangi kama hivyo, rangi mbalimbali, lakini pale walikuwa wanapaka ile rangi nyekundu kwa ajili ya upambaji wa nyumba zao. Na ile miti yenyewe ya mikoko walitumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao. Hapo hapo ni watumwa wachache walinunuliwa na wafanyabiashara hao. Iwapo wanakuja viongozi wangu hao wafanyabiashara, ndipo walikuwa wanaleta ile nguo, shanga, visu na vikombe, pamoja na katika ujumla wa vyombo vya nyumbani, huwa walikuwa wanabadilisha, tunasema barter trade. Mwanzoni mwa karne ya 16 viongozi, nchi ya Kilwa ilijiliwa na wale Wareno, ama Wareno ndio waliotawala pwani yote ya Afrika Mashariki. Pale Mombasa, Kenya, Wareno ndio walijenga ngome, ikiwa ngome ya Yesu Fort Jesus. Zanzibar, Wareno walijenga ngome kongwe pale Bagamoyo, hapa Kilwa Kisiwani, Mikindani, Msumbiji, Berni, India, kadhalika kadhalika, pwani yote walichukua nani? Wareno. Ni nini lengo la Wareno? Ni kuweza kumiliki, lengo lao kuu kuendesha biashara au kumiliki biashara kati ya Afrika Mashariki, Asia, hasa biashara na vile pembe za ndovu. Ilikuwa ni hima ya Wareno, zilidumu hadi mwishoni mwa karne ya 17, karne ya 18 ndio alikuja Waarabu wa Oman, wakachukua wale machifu wa Mwamwinyi, wakashirikiana wakaondoa kule Wareno, wakaelekea kule Msumbiji. Kiongozi wa Wareno aitwa Vasco da Gama. Lengo la Waarabu uenezaji wa dini, lakini sio dini pekee, pamoja na kibiashara kati ya Afrika Mashariki, Asia na kule Ulaya.
Yule anaweza kuwa ni mwanafunzi mimi namuona mbele.
Biashara za pembe za ndovu na wale watumwa ziliongezeka. Ama pembe za ndovu zilihitajika kule India, watumwa walihitajika katika vile visiwa vya Komoro, kule Mauritius na kule Reunion kwa mashamba ya miwa na mipunga la Faransa. Iwapo ikiwa binadamu walikuwa ni nini, nguvu kazi walikuwa wanatumia katika yale mashamba yao.
Mauritius, watu wa Mauritius wametokea Tanzania.
Walikuwa wanatolewa huku wanapelekwa kule. Walikuwa wanatolewa huku Tanzania kupelekwa kule Mauritius. Kwa hiyo kadhalika Waarabu wa Oman walihitaji watumwa walipoanzisha yale mashamba ya karafuu Unguja na Pemba mwanzoni mwa karne ya 19. Biashara hizo zilisimamiwa na Sultan wa Oman na yule Said Barghash ambaye walikuwa wanapeleka kule kwa mashamba ya karafuu Unguja na Pemba. Samani. Hapa tulipo tupo katika eneo la hii shule ya msingi hapa Kilwa Kisiwani. Hii shule ya msingi iliyojengwa ni mwaka 1966, ni badala ya uhuru. Ilijengwa hapo shule ikaanza ikaporomoka ikaja kujengwa hii hapa. Inatumika mpaka hii leo. Karibu tunaendelea.
Hii shule ni mpya.
Na
Umesema ni mpya?
ni ya mwaka 1966 badala ya uhuru.
66. Ah.